Kufikiri kwamba wanaweza kuiua Chadema kwa sababu wameachwa na historia. Huko nyuma waliinyanyua NCCR, wakaiangusha, wakainyanyua CUF, wakiona kimesha kuwa chama kikubwa wanakiangusha. Wakafikiri sisi Chadema tumeingia hapa kwamba sisi tunaweza kutumika, wasahau. Na hiki chama sio ambacho unaweza kukiibulia chama mamluki eti ukakiangusha, haiwezekani. Na kwa sababu hawaelewi, nataka niwakumbushie historia ya Afrika Kusini.
Afrika Kusini wakati wa mapambano ya makaburu dhidi ya watu weusi,
Nelson Mandela alikamatwa na chama chake cha ANC kilikokuwa chama cha wananchi kikapewa majina mabaya na dola ya wazungu, kikafutwa. Wakaibua chama cha mamluki cha kina Chifu Buthelezi kinaitwa Inkatha Freedom Party. Wakapeleka wabunge wa Inkatha bungeni wakijaribu kuambia, sikilizeni, wakina Mandela wale tunapigana nao kwa sababu ni wakorofi, kwa sababu ni wahaini, sio kwa sababu ya rangi zao. Angalieni wakina Chifu Buthelezi wako kwenye bunge lao, bunge letu. Wananchi sio wajinga. Kwa hiyo hao wanaotaka kupelekwa kuwa vibaraka wa CCM, sisi tumekataa kuwa vibaraka wa CCM.
Chadema tunayoiongoza mimi na Lissu tumesema tunataka uchaguzi huru na haki.
Uchaguzi huru na haki. Tusimame kwenye jukwaa, tukija Bukoba tukipata mbunge mmoja tuseme tunashukuru tumepata mbunge mmoja, ndiyo wananchi wameamua kutupa.
Tukipata sufuri tuseme tumepata sifuri kwa sababu wananchi hawajaelewa sera zetu. Tuzidishe bidii, uchaguzi ujao
tutapata wananchi. Ndicho tunachotaka. Walituita kwamba njooni tujadiliane, tugawane majimbo. Tumekataa kugawana wabunge wa CCM, tunataka wabunge wa chama chetu wanaotokana na kura zetu.
Sasa hao vibaraka waende,
tusipoteze muda wa kuwazungumzia. Nataka niseme na nyie wananchi mambo ya muhimu.